Bunge la Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Karibu sana. Sasa hivi ni mida ya kuizamia mpango mzima wa Bunge la Maisha, na asubuhi ya leo tumefanikiwa kuwa na George Gibore, na George ndo Secretary General Kenya Union of Clinical Officers, Kenya Union of Clinical Officers, na tunataka tu kuzungumza kuhusu hali ilivyo katika sekta ya afya nchini. Alright, na kiukweli karibu kwanza ndugu yangu George.
Asante sana.
Uko salama?
Kabisa.
Voke alikuwa anasema nianguke na wewe, lakini mimi sitaki tuanguke, nataka tuelewane, tuelezane na tujuzane na tufundishane, sio?
Tuangushane.
Karibu my brother.
Asante.
You know, first thing first. What is up with our health sector? Ni nini mbaya?
What is up is what is happening.
Okay.
What is happening is that the government, the current government chose to make a several reform, coming up with a close to 4 act of parliament that is geared to ensure that it can support and realize the universal health coverage.
Okay.
Ile ambayo tunasema huduma ya afya kwa Na wakaja wakasema hii tunaita ile mpango wao wote wakasema afya nyumbani.
Kwa wote. Okay.
Kumaanisha usambazaji tunauwezesha. And when they were doing this, one of the critical act of parliament that has been established under this new government is the Primary Healthcare Act. The Primary Healthcare Act came and established a number of things, and including setting place the people we call community health promoters.
Okay.
Who are now they bridge the gap in between the community and the healthcare professional.
Okay.
So they move around your homes, they sensitize you. If they find that you are in a critical, I mean, a situation where you need medical services, they actually refer you.
Okay.
They check you, your blood pressure, among other things, including informing you what you need as a basic things to prevent medication.
Ambaye ni idea nzuri by the way.
Ni idea nzuri.
Very good idea.
Yes. Now tukatoka hapo, hiyo hiyo ikajaribu sasa kuweka structure zingine under another act inaitwa social, I mean, Facility Improvement Fund. Facility Improvement Fund, FIF, it is intended kwamba zile pesa zote tunakusanya kwa hospitali zote, iwe hospitali kubwa ama ndogo, ziweze kubakia hapo hapo kwa ajili ya maendeleo ya hiyo hospitali.
Oh, kitambo ilikuwa inaenda kwa
Kikusanya inarudi kwa county, kwa Consolidated account.
Consolidated ile. Okay.
So inakuwa wakati ambapo unahitaji vitu za dharura, kwa mfano matumizi ya pale kununua zile reagent tunatumia kwenye laboratory, you can do it.
Okay.
Hata kulipa wale watu tu wanakusaidia kufagia kwa sababu hao hawako katika permanent, unakuwa hauna pesa.
Okay.
So unapata, ndio maana unapata watu wengi utaingia kwa hospitali za serikali, wale watu hawako motivated. Hospitali iko na harufu mbaya. Unajua health si ugonjwa. Health ni kwa ajili ya kuwa na hali ya kiwango cha kuwa na maisha, umeinua maisha. Ile ambaye haiconsider your social problems including your economical problem, but iwe maisha yako yako sawa.
Okay.
Sasa kwa namna hiyo ndio maana unaona kwamba hii ikakuja irekebisha haya maneno na ikasema tuka establish kitu tunaita boards katika hizo hospitali. Boards ni wale watu wanaishi hapo, maybe kuna wale ambao watakuwa nakaa kwenye hiyo board wanasema matatizo yetu hapa yako yanatokana na hivi na hivi, na hizo pesa mtakuwa mnaelekeza upande huo. Watakuwa na uamuzi wote juu ya pesa vile ambavyo zitakuwa zinatumika. Hiyo tukaona ni maendeleo pia.
Okay.
Tukakuja sasa kwa ile tunaita Digital Health Act ambayo pia inajaribu kuweka mtandao wote, yani huduma zote za afya kwenye mtandao, ili kusudi ukikaa sehemu moja hivi unaweza pata yale ambayo yanaendelea. Kwa mfano kama kuna patient alikuwa referred from each facility to each facility. Kwa mfano anatoka Migori anakuja Nairobi KNH. Ukishaweka hiyo referral, sisi KNH tunajua mgonjwa anahitaji kitanda Ya kuwa katika ICU. So tunaanza kujipanga.
Kwa hivyo sio lazima ati wapi faili yako. Naingia kwa mtandao, naweka namba yako, nasema okay, wewe ulikuwa na hii, ulipimwa hii, wakapata hii, hapa ndo walishindwa, wakakuleta huku.
Huo ndio mtazamio wa hiyo Digital Health Act. Ukiwa hata kwa private, bado umeunganika pale. Wakati ikifika jioni tunaweza jua wagonjwa wangapi walitibiwa ama wale walionekana na wakakuwa diagnosed, wale ambaye ni wapya, maybe na ugonjwa wa pumu ama ugonjwa wa moyo ama ugonjwa wa sukari. So hiyo data inatusaidia ili kusudi serikali iendelee kupanga vizuri na iwekeze saidi hiyo kwa ajili ya kuwasaidia Wakenya. Na tukakuja hii sasa ya hela ambazo ndio sasa tunaita Social Health Act. Hii ikalete mifuko mitatu ya pesa. Ikasema ile ingine itaitwa Primary Health Care Funds, na kuna ingine Emergency Critical and Chronic Illness Fund. Alafu tena kuna ile ya Social Insurance Fund. Sasa wakazigawa mara tatu hivyo. Ile ya primary health care inashughulikia mahospitali zote chini ya ile ambayo tunaita zahanati, ambapo ni health center pamoja na dispensary. Alafu ile critical haina mahali. Hiyo mahali umepatikana na shida, mahali ambapo unatakiwa kwenda mara ya kwanza, wanatakiwa kukupatia huduma ya kwanza kwa masaa 48, huu umekuwa stabilized, ndio sasa uweze kutumia ile tunaita, ama kama umelazwa uweze kuwekwa katika ile inaitwa SHIF.
Okay. Now, okay, continue.
Kwa namna hiyo ni kwamba wewe utakuwa hata maybe ni accident na hata hujitambui, hatuwezi jua vitambulisho vyako ni vipi.
Hakuna maswali, unatibiwa mara moja.
Hakuna chochote, hutakiwi kuulizwa maswali yoyote. Unapata huduma yako ya afya. Kama ulikuwa kwenye bafu ukaanguka sababu ya mshtuko wa roho, basi upate huduma yako ya afya. Si tunaenda kuambiwa lipa kitu.
Alafu maswali baadaye.
Yes.
Okay.
Hiyo maswali ya malipo baadaye.
Kwa sababu hospitali nyingi sana huwa lipa kwanza down pay ama deposit ya labda 100,000 ndio hapa tukuweke ama tuku admit, alafu wanahakikisha hiyo 100,000 ishe.
Hizo haziko. Na hii act ikasema pesa za primary health care na hizi za chronic, I mean, emergency, chronic and critical care funds, zote ni serikali itakuwa inagharamia. Ndio maana wakasema kwa maneno ya serikali ama kwa matamshi yao wanasema huduma ya afya katika zahanati na hiyo dispensary ni free. Lakini sisi tunajua hiyo ni hela yetu, our taxation. Kwa hivyo hakuna free fund, it's only government taking the responsibility to pay.
Okay, it is your money. All right. Now, everything you've said, kila kitu ambacho umesema ni nzuri.
Nimalizie hii ya mwisho.
Okay.
Hii sasa tunaita Social Insurance Fund, kwa sababu ni vizuri watu waelewe.
Yes.
Hii ni ile sasa inaitwa contributory. Kama haulipi hautakuwa unapata hiyo huduma yenye ambayo sasa inaanzia level 4, level 5 and level 6. Kumaanisha hapo itakuwa labda hata imefika kiwango chako wewe kulazwa ama unahitaji specialized treatment. Unanielewa? Sasa hapo ndio utakuwa unatumia ile zenye unalipa. Na serikali tena imekuja na mfumo mwingine kupitia regulation, anasema kabla uende kwa level 4, 5 and 6 upitie hizi za chini. Ndio sasa tujue kwamba kweli unahitaji kutumia, kwa sababu gharama ya kukaa katika level 4, 5 and 6 kutibiwa, hata kama ni malaria kwa level hapa hii ya chini ni chini, lakini ukienda level 4 and above it is high.
Ni nyingi.
But we have question as practitioners because hii level 4 inaweza kuwa ndio iko karibu sana na mimi, na ile dispensary unasema iko maili 10 na kadhaa kutoka kwangu.
Na mimi, okay.
Unanipa gharama ya kusafiri kwenda kuitafuta na unanizuia kutumia ile ambayo iko karibu na mimi.
Hapo kidogo kuna mshike mshike.
Hiyo kuna taswishi kwa sababu ndio maana nasema mtazamo huo haukufikiriwa, hawakuwa wameutathmini vizuri, wakasema kwamba hii inafaidi na hii haifaidi. Kwa hivyo natakiwa kupatia mileage. Kama mimi niko hapa karibu kiwango cha kwamba ni hii nyumba hata ndio jirani, siwezi kuambiwa niende kwenye nyumba ingine ambaye unanizuia accessibility, kwa sababu mfumo huu ni kwa ajili ya kufungua na kufikisha huduma karibu na wewe. Kama iko karibu na mimi na unanizuia kuitumia, basi unakuwa ile matamshi yako unayakiuka.
Okay, now everything you've said, kila kitu ambacho umesema, Mr. George, is okay.
Sounds very good by the way. Hizo ideas ambazo umesema serikali, pendekezo ambazo serikali inatupa zina sound very nice.
Ndio nikasema kwanza mgala muue, lakini haki umpe.
But where is the rain beating us? Mgala muue, haki yake mpe, sio? So sounds very good, sio?
Hayo yote ni vizuri. Ndio.
But changamoto iko wapi, bwana SG?
Changamoto ipo kwamba kila mara ambapo wanaanza, ukifikiria jambo vile ambavyo utalianzisha, fikiria pia vile ambavyo utaimalisha, utaimaliza. Huu mfumo ndio uweze kufanyika vizuri. Serikali ilijipanga zaidi ya mwaka mmoja. Lakini ile mpango yake wakati ambapo wamekuja kwa rollout zaidi ya miezi 2 sasa ambayo imefika, tukaona kwamba hawako wamejipanga kwa sababu uhamasisho hukufanywa kwa Wakenya. Wakenya hawana ufahamu yoyote. Na la kuudhi kabisa ni kwamba kuna wahudumu wa afya pia wale ambaye hawajahamasishwa vya kutosha. Lakini pia tunajua hayo ni masuala ambayo yangetendeka kwa mwongo mmoja wa mwaka ule ambaye wa kwanza ambapo walikuwa wanafanya transition. I hope unanielewa, Chris.
Nakuelewa 100%.
Ili kusudi wa Kenya pia wao wafuate. Na sasa walipokataa kufanya hivyo, wakakuja wakatangaza tumehama. Tumehama, lakini hakukuwepo na watu wale ambao wamesajiliwa chini ya hii ya Social Health Insurance. Kwa sababu walisema wale wote wako pande hii lazima tutawachunguza tujue kama kuna ghost wale ambao wanaapia kama ni registered members wa NHF ndio tuweze kutransition. Lakini walipojua wameanguka, kwa sababu ilifika mahali ambapo wale walikuwa wanategemea NHF wamenyimwa haki yao ya kupata huduma ya afya, basi kukawa na kelele sana nchini. Basi wakakuja wakasema hapana, move everyone. Wale walikuwa under NHF.
So what did, labda nikijua kama nimekuelewa vizuri, waliweka rollout instead wangeanza kwanza kusajili watu, alafu sasa ndo rollout ingeanza, ama ndio move, ndo kumove to the new nini system ingefanyika, sio?
Yes. Yes, unasajili watu. Ndio. Yes, unajua unapotembea kwenye stairs, lazima ufuate stairs iliyo chini ya ingine ndio uende.
Ndio hawezi ruka kwa juu alafu sasa ndo, okay, okay.
Huwezi enda juu na utarajie. Yes. Sasa unaona serikali inaenda mbele inarudi nyuma, inaenda mbele inarudi nyuma. Ngoja nikupe.
So hebu niulize na labda utanielewesha. Ni kwamba hii hawakujua ama hawakusikiza maoni yenyu nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio washikadau hapo. What is really the problem? I don't understand, kwa sababu it only makes sense to register people alafu sasa ndo you start the
Mimi naona tatizo lile ambalo tuko nalo haswa kubwa, especially kwa hiyo SHA, the Social Health Authority, wale ambao waliwekwa kwenye uongozi walitakiwa kuja na roadmap. Tumeambiwa tunaanza, tunatakiwa kuanza wapi na yale matatizo ambaye tutanaenda wapi, ni matatizo gani ambayo tutayapata tukiwa tuna roll out. So you anticipate that such a problem and you put it down, then you say what if it comes, how do you address it, how do you reduce, because ugonjwa husubiri, haina subira hata siku moja.
Sasa wewe kama hata haina subira hata siku moja.
Kwa wakati ule ambapo unahitaji huduma ya afya na umekuja umenitangazia tumehama, sikuwa na tatizo. Kwa mfano ninazungumzia wale ambao walikuwa under NHF. Kama alikuwa anapata huduma yake ya afya akaamka kwa sababu wewe umesema rollout imeanza, akakosa huduma ya afya, ulimkosea kisheria kwa sababu hiyo ni haki yake ile ambayo hatakiwi kunyimwa.
Umemnyima haki yake. So wewe kama Secretary General wa Kenya Union of Clinical Officers, wewe ni mshikadau katika masuala ya afya.
Officers, yes. Ndio.
Muliulizwa maoni yenu, mulitoa maoni yenu na mulisikizwa.
Ndio nasema hilo ndio jambo langu nilikuwa nasema la pili, kwamba wale ambao wamepewa uongozi wanafikiria wanafahamu kila kitu.
Okay.
Sasa hawawahusishi wale ambaye ni stakeholders kufanya decision na pia ku ensure that wanatembea na wao.
Okay.
Watu wale viongozi, kama kuna kiongozi mzuri na akitaka kufanya mafanikio lazima akuwe consultative na aendelee kuwasikiza watu.
Msikivu, lazima asikie. Okay.
Anasema wanasema nini? Kama mtu amesema kitu na unajua hii kitu inaweza kuwa ni ya ukweli, muengage, mseme kuja tuongee. Na kwa sababu hiyo, ngoja nikupe mfano.
Okay.
Ukiwa katika ofisi yoyote, jambo la kwanza ni kwamba sheria inasema nini, nifanye nini, na faida yote ambayo unatakiwa kuifanya, lazima faida hiyo yote ielekee kwa Mkenya yule ambaye wewe uko pale kuserve. Hapo unanielewa?
Nakuelewa.
Na wakati ambapo unapofanya hivyo, usikiuke sheria yoyote ama usiwe na mapendeleo yoyote. Kwa sasa wale ambaye ninawasimamia ni vizuri nitaje kwa sababu tutafika hapo bado. Kwa sababu pia hata hii Thursday ambayo inayokuja tumepanga maandamano kwa ajili ya SHA.
Okay.
SHA ilipofanya transition, kwa sababu walipogundua hawajafanya vizuri, walichukua hospitali zale ile zote zilikuwa ziko empaneled ama zimeruhusiwa kufanya huduma chini ya NHF, wakaziweka pande hii ya kuendelea kufanya kazi. Kuna sheria kadhaa ambazo zinaruhusu registration ya facility. Kuna Clinical Officers Act, kuna Nursing Officers Act, alafu kuna ingine ile ambaye ni ya Medical Officers Act. Sasa wao wamekuja na sheria zao pandikizi ambazo hazijaandikwa sehemu yoyote, na wamesema kwamba hizi facility zote lazima zirejistiwe in KMPDC Act. Sasa tukasema hiyo ni ukiukaji wa sheria, kwa sababu ukitaka kufanya hivyo unatakiwa upeleke hizo sheria zingine zote ziweze kuwa repealed. Mbeleni hizo hospitali zilikuwa zinapeana huduma ya afya kwa Mkenya. Sasa umekuja umezitenga zaidi ya 1,500 na 800 zile ambazo ziko under Clinical Officers Act, sasa hazifanyi huduma, na pia na zile ziko under Nursing Officers Act. So hizo wamezitenga, kumaanisha kwamba accessibility imepunguzwa kuliko ile ambayo ilikuwa under NHF. I hope unanielewa.
Nakuelewa.
Na zaidi ya hapo wakakuja pia wakamove wale ambaye walikuwa healthcare before you give any services kwa patient ambaye alikuwa NHF, lazima wanakuwa enrolled. Na tunajua kweli Gibore, wewe ni mhudumu wa afya, unafanya kazi wapi na una vitambulisho gani? So wakati ambapo una request kufanya any procedure, unaweka juu, unaweka vitambulisho zako, wanaangalia, wanasema huyu is already pre qualified. Ni kama tendering process. So wanakuruhusu kufanya kuona huyo mgonjwa na kumpatia hiyo huduma. Kwa sasa wamekuja kwa siku zile za kwanza karibu 40 wakaacha clinical officers including specialist clinical officer walikuwa wanafanya kazi. Baadaye wakakuja wakawatoa kwenye mtandao. Sasa wanawaambia ukitaka kuitisha kufanya procedure unatumia namba ya mtu mwingine ambaye amerejistiwa under KMPDC. Unanielewa?
Kuelewa.
Sasa unazuia huduma ya afya, na ndio maana tumesema sio hata sisi tu eti sasa sisi ndio tunaumia sana, lakini mgonjwa yule ambaye amenitrust, kwa sababu unapoona mgonjwa anaamka kila siku anapita hospitali hii anaenda ile kunitafuta mimi, ni kwa sababu ana ule uhusiano ambao ameujenga na mimi.
Ni ile imani ambayo ipo kwako, ehe.
Kama vile ambavyo mimi nikiwa na wakili ambaye nimeshamzoea na anifanyia shughuli zangu, hata ukija uishi karibu na mimi nitaenda kwa yule ambaye tumeshazoea zoeana.
Umezoea.
Sasa kwa namna hiyo sisi tukaona kuna ukatili ambao umeweza kukuja na hiyo Social Health Authority, na sisi haso haso tunaelekeza malalamiko yetu kwa yule ambaye ni chairman wa sasa, sababu yule ambaye alikuwepo, yule alikuwa anaitwa Dr. Lwen, alikuwa anafuata sheria, na hata kuna wakati ambapo wakati walikataa kuweka hizo facility, tulienda tukamwongelesha na tukamwonyesha sheria inasemaje, akasema, "Ah, mimi sikuwa najua haya na hata wakili hakunieleza." Akawauliza kwa mawakili walikuwa wapo, akasema ni hivyo sheria inavyosema, yes, basi tutabadilisha. 2 weeks akatolewa. We met again the CEO yule ambaye alifukuzwa. CEO akasema okay, hii ndio ilikuwa hivi, sawa, tutatekeleza. Tukaenda tukakutana na CEO, lakini hakutekeleza. Baada ya 2 weeks pia yeye akaenda. But kabla hapo tumekutana na PS Kimtai, tumekutana na PS Mary Muthoni, tumemweleza kwamba kuna wagonjwa wanateseka wale ambao wanawategemea clinical officer, lakini labda utaelewa. Nasema for instance, specialized clinical officer ophthalmologist, they offer 97% of the cataract surgery among all the procedures in that subspecialty. Anesthesiology services, we offer 99% of the services. Lakini unaambiwa kuna mtu wenye ambaye hata si anesthetist, lakini ndiye atatumia namba yako uende kuitisha kupeana huduma.
Natumia namba yake ili
Unaona? Ukienda kwa ile ambayo tunaita ear, nose and throat, our specialists do more than 80% of the services. Lakini unawahujumu, unasema ninyi mtapitia kwa mtu fulani. Unajua kungekuwepo anasema kuna wagonjwa wamelalamika kwa sababu ya huduma ambayo mnayoitoa, basi kungekuwa na mjadala. Ama wanasema hakuna sheria ambayo inawaruhusu nyie kufanya 1 2 3, hiyo kungekuwa na mjadala. Kwa sasa ndio maana tunasema, nilipoongea na huyu chairman ambaye ako kwa sasa, akasema eti walielezwa na rais. He went to the extent of invoking the president name that he gave a verbal communication that all people must be, I mean, all facilities and procedures must be done through the KMPDC rollout. I mean, registration. And then we were wondering, are you suspending other act of parliament?
In any case, but also we understand very well when there is a presidential direction, what happened is that it must be put deduced into writing. Unaiweka kwa maandiko, unasema hii imekuwa hivi. Lakini pia rais hawezi kuja akatupilia mbali sheria ambazo zimepitia na zikatiwa sahihi.
Kweli.
Lazima unarudisha kwenye bunge, ndio bunge wanaweza kusema basi toa hii, weka hivi, weka hivi. Unaniona? Basi tumesema kwa sababu nia moja ya kuhama kutoka NHIF ilikuwa usambazaji wa huduma ya afya na nyie mwenyewe mmekuja sasa mna limit.
Kwa watu wote.
Tumeona tumesema hawana sababu ya kuendelea kukaa pale, na maandamano yetu ni kwa ajili ya kumwambia rais, una watu ambao umewapatia ofisi na hawatoi huduma kwa wale watu ambao ulikuwa unatarajia wanapata hiyo huduma.
Unajua hizi tukizungumzia kuhusu maandamano, tunaona hata madaktari pia wametoa notice ya maandamano na it is kiukweli inaumiza Mkenya wa kawaida kwa sababu Mkenya wa kawaida ndio anahitaji usaidizi wenu kama clinical officers, wanahitaji usaidizi wa madaktari, sio?
Ndio. Very true.
Inaumiza. Is there a way tunaweza kupata suluhu bila kupata maandamano ama bila kuwa na mgomo wa madaktari ama clinical officers, tupate suluhu ili Mkenya wa kawaida asiweze kuumia?
Ni dhahiri kwamba tunaweza ishi bila mgomo iwapo tutakuwa na viongozi ambao wako proactive, wanajua matatizo ambayo yapo, kwa sababu katika sekta
Huyu ukisema viongozi unamaanisha nani haswa?
Viongozi nikisema kuanzia kwa waziri ambaye amepewa majukumu na rais. Rais alipewa majukumu na Wakenya kwa jumla. Akakuja akasema kwa sababu sijiwezi kuwa kila mahali, nitakuwa na kwa sababu sheria imeruhusu.
Nitampa waziri.
Waziri akapewa na chini ya waziri akapewa wale ambaye ni makatibu.
Katibu wake.
Hao wote wako hapo kufanya. La licha ya hao kuna pia wale ambao wanaitwa directors wakiongozwa na director general, the general ambaye kwa sasa ni Dr. Amoth. Hao ndio sasa macho ya rais ya kuangalia kwamba ahadi tulizozitoa kwa Wakenya zinawafikia. Iwapo watu hawa hawawezi tekeleza majukumu hayo, ni kumaanisha kwamba malalamiko ya Wakenya bado inarudi kwenye ofisi kuu ambayo wao wenyewe wali trust na wakampatia kwamba ulituahidi.
Ya rais.
Na kwa sasa ndio maana nasema sisi kama viongozi, yule ambaye tumepewa kama waziri, ndio tunaona kwamba na watu wale wako chini yake naona wanatepetea kazini.
Kwa hivyo utepetevu uko wapi haswa?
Utepetevu uko kwamba you're not proactive. You ought to sit na uangalie useme kwamba katika hii sekta niko nayo mihimili ile ambaye iko, I hope unaelewa. Yani building blocks, zile essential blocks zile ambazo zinatengeneza kazi inafikia Mkenya ni gani? You talk about health financing, you talk about HRH, that's human resource for health. You talk about infrastructure, you talk about drugs and technology, you talk about governance, leadership and governance, and you talk about service. Ziko sita zote. Sasa ukiwa kama unataka kufikia service, kwa sababu ndio iko mwisho, unatakiwa kuwa na wahudumu wa afya na uwashughulikie matatizo yao. Unatakiwa kuwa na kulobi vizuri, uweke projection za budget yako ile ambayo itashughulikia matatizo yote, kwa sababu kila kitu mara mingi itahitaji pesa. Kwa mfano, uajiri wa wahudumu wa afya inahitaji pesa. Serikali iliyopo iliahidi kuajiri watu zaidi ya 100, 100,000 kwa mwongo wa mwaka mmoja, lakini zaidi ya hayo wakasema wana matatizo ya hela, mpaka leo hii hawajaweza kuajiri hata mmoja. Unaniona?
Okay.
Na kwa namna hiyo, wewe ukiwa waziri unakereketwa sana, kwa sababu ukiwa pale una implement manifesto ya wale ambaye ya huyo president ambaye sasa yuko. Unarudi pale unasema, rais ulisema, unamrudisha, unamkumbusha, sababu wewe ndio macho yake. Unamkumbusha uliahidi na ukasema pia utaendelesha ile ambayo tunaita industry so that madawa, kuna madawa yale ambayo tunaweza produce hapa kwa country ama manufacture na vitu zile zote tunaweza fanya. Tukasema tusiwe, ulisema hatutakuwa tunanunua kutoka nje ili kusudi tukuze sekta yetu ya industry hapa, si ndio? Na ukasema utaconsider, kwa mfano, ngoja tu nikupe mfano, ile maji ambayo unawekewa hapa hivi, hiyo inaitwa normal saline. Bado tunanunua kutoka nchi za nje, hata tumekuwa tukiimport even from Uganda. Does it mean we cannot produce?
Hatuna maji.
Tuko na nchi kadhaa, tuko actually na kampuni kadhaa ambazo zinanunua. Lakini kwa sababu watu huwaga wanapenda kwenda mahali ambapo at the end of the day it end as a deal, wanavuka mipaka.
Unanielewa? Badala ya kuweza kununua kwa wale ambao wanatengeneza hapa nchini ili kusudi tuwakuze na waendelee kukua na wakuwe na uwezo wa kutoa nyingi, tunaenda hii nje. Serikali ukiona kwa manifesto yao walisema hao ndio watu tunataka kufanya nao kazi ili kusudi tuweze kutengeneza industry zetu.
Nimekuuliza wakati ulikuja hapa tukiwa off mic, nikakuuliza kuhusiana na Waziri Deborah Barasa, nikakuuliza yeye amekuwa daktari, sio?
Ni daktari.
Na ni daktari, sio?
Ndio.
Ni kana kwamba haelewi ama maji yamezidi unga ama what is it?
Na ndiyo maana nimesema Daktari Barasa Mulongo akija pale anatakiwa kutoa ile kofia yake ya udaktari kabisa, na akuwe manager.
Asiwe daktari tena, Okay.
A manager anafungua macho huku na huku na anakosa kuwa partisan na anaangalia interest za Wakenya ziko wapi. Lakini unapokuja uendelee kuwa na ule huo sijui kusema namna gani, unajiweka kuwa hali mkubwa kuliko wale wa chini, hautaelewa yale ambayo yana happen hapa chini, kwa sababu utakuwa mtu ambaye anaitwa office worker.
Ile hali ya ubepari sasa, kusema mimi ndio bosi bana. Kwa hivyo ajishushe kidogo.
Yes, unaangalia tu makaratasi umekaa kwa ofisi, lakini hujui vitu haziendi vizuri mahali, na pia unajifanya kutokuwa accessible, kwa sababu kama alipokuja kwenye ofisi tumejaribu kumfikia kwa muda huo wote, akitoa ahadi baada ya ahadi bila kukutana. Unapoona kwamba madaktari wanaenda kwenye mgomo ni kwa sababu kuna ahadi juu ya ahadi ambazo zimeahidiwa ama mikataba ambayo tumeweza kuingia na hazijatekelezwa.
Bado hazijatekelezwa.
Na sio tu madaktari bingwa, kama sisi maafisa tabibu pia tuko na mkataba ambayo tulikuwa na wao na imeshapita muda. Kwa hivyo they are just sitting on a time bomb, kwamba kila mmoja atakuwa anaelekea hapo. Ukiona kwamba eti lazima watu waende kwenye mgomo ndio uanze kusema oh, tumeweka pesa, tumetenga kiasi fulani na tuweze kushughulikia kiasi fulani, basi unakuwa reactionary leader, yule mtu ambaye hauna maono, ile ambaye inaenda mbele ya mipango yako ambaye wewe unaipanga. Na ndio tunataka kusema kwamba tumempatia muda kuwa kwenye ofisi alipokuja, kwa sababu mtangulizi wake alikuwa pale akawa mtu wa kusema bila vitendo vyovyote. Tukasema basi njoo, tutakupa muda ujipange kwenye ofisi, elewa ofisi, anza kazi. Na mpaka sasa tunaona kama hajaweza kujisasamua na kaanza kazi ile ambaye inaangazia, kwa sababu akiangalia vizuri kuna faili zile ambazo zinamweleza hapa tatizo lipo halijatekelezwa, hapa tatizo lipo halijatekelezwa. Ikifika muda fulani kuna watu umesubiri sana, utakuwa umechoka.
Okay, kwa sababu ya muda, kiukweli tunaelewa kwamba hapa kazi ipo. Hapa kuna kazi na CS Deborah ana kazi kubwa sana.
Ana kazi.
So
Ngoja nitaje tu ujue kwamba hii mgomo iko, kuna interns wale wanagenzi ambapo tuko na wale clinical officers diploma, degree, and we have also nurses who are interns na medical officers.
hatuna muda. Okay. Okay.
Na kwa sasa ni dhahiri tumewapoteza wawili wale ambaye wamekufa, wamejinyonga kwa ajili ya pressure za kazi ambazo ziko na serikali inakataa kuwalipa.
Nimeona. Pressure za kazi. Yes.
Kwa mfano wale interns wa diploma clinical officer 6 months without pay, lakini wanapowalipa ni pesa hata duni ambayo hata haiwezi wasaidia chochote. Na tukasema serikali zilizokuwepo kwa zaidi ya miaka 7 walikuwa wanalipa wanagenzi vizuri, kwa sababu licha ya kwamba ni shinikizo ama ni lazima kwamba utapitia internship, wao wanafanya kazi licha ya kwamba wanasoma.
Yeah, kwa hivyo lazima angalau.
Unaona? And they constitute, the serikali yenyewe wamesema they constitute 27% of the workforce. La mwisho ni kwamba wako na wale ambao waliahidi kwamba wanaweka kwenye permanent and pensionable UHC staff. Hawa UHC staff pia tumepoteza karibu watatu kwa miezi miwili, wale ambao wamejitoa uhai kwa sababu zile pressure, stress zile ambazo zinatokana na kazi.
Do we have hope?
Serikali na wanajua, si hawajui.
Bwana SG, Bwana SG, nataka tumalizie.
Ndio.
Kuna matumaini ama haipo matumaini kabisa?
Kwa sasa kama Wakenya tukiona kwamba hatuwezi kosa matumaini kwa sababu tuna nchi moja.
Okay.
Na hii nchi kama umepewa majukumu tutakusukuma kuyatekeleza. Usipoweza basi shuka kiti. Na president amesema unajua mlango. Pitia kwenye mlango.
Mlango ni Asante. Shukran sana Bwana SG.
Ndio.
I hope hamtafika katika maandamano wiki ijayo.
Asante sana. We hope that they can be available to address these issues.
I hope so.
We are willing.
Natumai amesikiza.
And it's not for our best interest to go on strike because we are pro-life and we want to support Kenyans. Whenever they need us, we must be available for them.
Natumai waziri amekusikia asubuhi ya leo.
Asante.
Shukran sana.